Ya juzi, jana na leo, kikao cha pamoja cha bunge kimeketi kuhusiana na hili swala ama kupokea maoni kuhusiana na hili swala, ambapo siku ya leo tume ya uchaguzi na mipaka IEBC pamoja pia na chama cha mawakili hapa nchini LSK, vyote viwili hivi, chama hiki pamoja pia na IEBC walikuwa wametarajiwa kufika mbele ya hichi kikao, na kwa sasa naungana na mwanahabari mwenzangu Patrick Amimo aweze kutujuza mengi zaidi. Patrick, je, kati ya IEBC na LSK kuna mojawapo ambao wameweza kufika mbele ya kikao hiki?
Asante Wambua. Kufikia sasa ni kwamba wana IEBC hawajafika hapa kutoa maoni yao mbele ya kamati hii. Kile ambacho nimearifiwa ni kwamba labda watafika hapa mishale ya saa 6 alasiri, ndipo watakuwa hapa kuelezea maoni yao kuhusu utaratibu huu wa kubadili sheria za uchaguzi, siku kama bado tu siku karibu wiki tatu kabla uchaguzi huo ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 26. Kwa hivyo tume hiyo, labda mwenyekiti wake na yule afisa mkuu mtendaji watafika hapa kuelezea maoni yao. Chama cha wanasheria LSK pia nacho hakijafika hapa. Ila tu kile ambacho tumekuwa tukipokea maoni imekuwa ni kutoka kwa wananchi kadha wa kadha wakielezea maoni yao kuhusu sheria mbalimbali, na kwa muda huu kamati hii imeweza kuchukua kuvunja kikao chake kidogo kwa dakika kama 15 hivi, ili labda wanachama wa kamati waweze kunyosha misuli pale nje na kidogo kupata labda kupata labda kunywa maji kidogo, kukata kiu ili waweze kurejea. Na wakati huo tulipo labda ile tume ya IEBC itakuwa imefika hapa na kuanza kutupa maoni yao. Lakini tu kwa kugusia ni kwamba wale ambao walifika hapa, kulikuwa na ile asasi inayohusika na masuala ya kompyuta ambayo kwa jina inajiita kama Kenya ICT Action Network, ambapo wamesema kwamba wao kwa upande wao, kwa vile wanahusiana sana na masuala ya teknolojia, wameunga mkono mfumo huo wa kupeperusha matokeo ya uchaguzi katika njia ya teknolojia, na pia wanasema wanaunga mkono hali ya kuweza kuwatambua wapiga kura kwa njia ya teknolojia. Wanasema ni kupitia njia hii tu ndipo ile hali ya wizi wa kura ama ulaghai unaotokana na kura unaweza kuondolewa mbali. Kwa hivyo wanasema kwamba ile hali ya wanataka kuwa tume ya uchaguzi ihakikishe kwamba ifikapo mwaka wa 2022 chaguzi hizo ziweze kufanywa kwa njia kielektroniki, ambapo hata ukiwa nyumbani kwako unaweza kupiga kura, isiwe mambo ya kupiga foleni na watu kuweza kuchoka. Kwa hivyo wamesema sana, wamesisitiza kwamba sharti Kenya iendelee na ile hali ya kupeperusha matokeo yake kwa njia ya kielektroniki na pia kuwatambua wapiga kura ili kuhakikisha kwamba uchaguzi uko kwa njia ile ya uwazi na unaweza kufanyika kwa njia ambayo inaweza kuridhisha kila upande wote unaoshiriki katika maoni hayo. Wamegusia pia, tumekuwa na baadhi ya wale wamesema zile fomu za kutoa yale matokeo pia zinaweza kutengezwa kwa njia ambayo inaweza kuzifanya zikaweza kusoma kwa na yale mashine kwa njia ya kielektroniki na zisiweze kubadilishwa. Wanasema tu shida zilizopo ni kwamba iwapo kuna zile hitilafu ama dosari zinazotokana na binadamu, isiwe teknolojia isiweze kulaumiwa, ila yule binadamu anayehusika na mambo haya kuleta labda dosari kwenye matokeo hayo, tuseme labda ikiwa ni afisa wa uchaguzi ambaye ana labda anajaribu kuboronga yale matokeo na kuweka tuseme zile idadi ambazo haziko si za ukweli. Anasema maafisa kama hao kuweze kuwa na sheria ambayo watachukuliwa hatua kali ili wasiweze kusiwe na tabia ya matokeo tuseme hali ya utata kama huo isiweze kutokea ya wizi wa kura kwa kupitia njia ya elektroniki. Wanasema ni yule afisa anayehusika na katika hizo janja ndiye atakayechukuliwa hatua kali. Tumepata pia, tumekuwa na maoni kutoka kwa wananchi kadhaa ambao wamefika hapa, ambao wamesema, tumeona baadhi lile suala la ni kiwango kipi kinachostahili yule mwenyekiti wa kamati wa tume hiyo ya IEBC. Maoni ni tofauti. Kuna wale wanasema ndio awe ni wakili ambaye pia anaweza kuwa ni mtu ana uwezo wa kuwa jaji katika mahakama ya juu zaidi. Wengine wanasema hapana, wengine wanasema labda awe ni mtu ambaye anaelewa somo la isibati. Wengine wanasema tu mtu yote anastahili kuwa mwanachama wa tume hiyo. Kwa hivyo maoni ni tofauti kuhusu yale viwango vya yule anayestahili kuwa mwanachama, kwa vile kulingana na marekebisho yanayofanywa ambayo yamependekezwa hapa, mwanachama sio lazima awe Yule awe na ile taaluma ya sheria. Kwa hivyo ni maoni yanazidi kupokelewa kuhusu hali hiyo, na pia kumekuwa na ni kiwango kipi, ni wanachama wangapi wa tume wanaoweza kusema kwamba wameweza kufikia ile idadi halisi inayoweza kutoa maamuzi yatakayochukuliwa ama kutambulika ni kama yametolewa na tume hiyo. Na katika marekebisho haya inasemekana kwamba labda wanakamati kama watatu pekee labda iwe ndio wanaoweza kuidhinisha baadhi ya mapendekezo, lakini tumeona wale wamefika hapo wamesema hali hiyo kuwe angalau tuseme wanakamati wale wa IEBC makamishna kama wanne, ili wanapotoa uamuzi huo wa wengi, ambapo labda tuseme kama watatu kati ya wale wanne wakishatoa maamuzi yao, basi yatakuwa ni kama yanalenga kila yameafikiwa na tume hiyo kwa jumla. Wambua.
Na ni vizuri sana Patrick kwamba umetaja kwamba yale maswala ambayo yameweza kugusiwa na wabunge ama ambao wanataka kubadilisha katika hii sheria ya uchaguzi katika bunge, lakini siku ya juzi na jana pia tumekuwa na watu tofauti na bodi tofauti pia zikiweza kuketi mbele ya hiki kikao na kutoa maoni yao kuhusiana na hii sheria. Je, ni yapi ambayo yaliibuka sana siku ya jana na hapo juzi kuhusiana na hili swala hivi tukingoja LSK pamoja pia na IEBC?
Ndivyo pale jana tumekuwa na makundi tofauti tofauti na pia wananchi waliofika mbele ya kamati hii kutoa maoni yao. Tulikuwa na kile chama cha wafanyabiashara ambacho ni almaarufu kama KEPSA, ambapo walisema kwamba wao pia wanasema ndio wanaunga mkono kuwepo na hali mbili za zile chaguzi, ambapo unapopeperusha yale matokeo yawe kwa njia mfumo wa kielektroniki na pia ule mfumo usiokuwa wa kielektroniki. Kwa hivyo wanasema mifumo hiyo miwili iweze kuendelezwa kwa njia ya sambamba, ili matokeo yaweze kuwa ya kuaminika. Na pia wamependekeza kuwa, wakasema kuwa zile siku tuseme za kampeni za uchaguzi ziweze kupunguzwa, kwa vile wanasema hali muda mrefu wa kufanya kampeni pia unajaribu kuathiri biashara, na wakati huo wanasema biashara zao imekuwa, wale wawekezaji baadhi wamekuwa na tashishi, wanasubiri kuona ni hali ni lini Wakenya watamaliza chaguzi hizi ili labda wakaweza kuendelea na biashara zao. Kwa hivyo kama wale wafanyabiashara walikuwa wamependekeza siku zile za kufanya uchaguzi zipunguzwe zikawa chache. Kulikuwa na baadhi ya wale waliofika pia hapa wakasema kwamba kuna ile upande wa kupeperusha yale matokeo kwa njia ya kielektroniki. Kuna wengine waliounga mkono hiyo hali na wengine wakasema hiyo haifai, na pia ule upande wa mwenyekiti ya tume hiyo yafaa ielekeze hali yake namna gani, hasa upande wa nidhamu. Akasema kiwango kile kifungo, iwapo yule atapatikana amefanya makosa akaweze kuadhibiwa na kufungwa kwa miaka 5, na isiwe tu ni wale maafisa wanaosimamia uchaguzi, bali pia wale pia makamishna pia waweze kuadhibiwa hivyo hivyo iwapo pia watahusika katika njama za kuiba kura. Kwa hivyo hayo ndio yamekuwa maoni yaliyokuwa yakipendekezwa, na sasa tuwasubiri tu kuona wale wana IEBC watakapofika mbele ya kamati hii, tuone ni maoni yapi watakaokuwa nayo, kwa vile mwenyekiti amekuwa akisema labda hamna haja ya sheria hizi kabla uchaguzi wa tarehe 26, labda ni kitu ambacho kingefanywa baada ya uchaguzi huu, lakini hayo tutayasikiza wana IEBC watakapokuwa mbele ya kamati hii. Wambua.